Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii amezindua bandari ya Kabwe ambayo ni fursa au inafungua milango ya kibiashara katika mwambao mwa Ziwa Tanganyika, ambapo wananchi wa mwambao mwa Ziwa Tanganyika ambao shughuli zao kubwa kabisa ni uvuvi wataweza kufanya shughuli za kibiashara hasa za usafirishaji hata katika nchi jirani ya Kongo DRC.
Kwa sababu serikali zetu mbili kupitia marais wetu Mheshimiwa Tshisekedi na Dr. John Pombe Magufuli wamezungumza na wamekubaliana kufungua milango ya kuwasiliana kati ya Kongo na Tanzania karibu zaidi, na ukaribu huo kwa abiria kusafiri kwenda pande zote mbili. Ukaribu huo ni wa kusafirisha mizigo ya kimkakati pande zote mbili, lakini pia kufanya mahusiano ya Kongo na Tanzania kuwa karibu zaidi.
Leo hii ndugu zangu Wanakabwe, sasa tuna kiungo cha moja kwa moja kinachounga Tanzania na Kongo. Mizigo imekuwa inasafirishwa kupita Zambia kwenda Kasumbalesa. Mizigo inasafirishwa kwa kupita Rwanda kwenda Kongo, lakini pia inasafirishwa kupita Burundi kuelekea Kongo. Lakini leo hii mwarobaini sasa umepatikana kupitia bandari hii.
Baadhi ya wananchi waliobahatika kuhudhuria katika tukio hilo la uzinduzi wa bandari wameishukuru serikali kwa kukamilisha bandari hiyo ya Kabwe, huku wakielezea namna itakavyowanufaisha.
Kwanza tumoja tumepata urahisi. Urahisi wenyewe ni kwamba tuna samaki, kuna bidhaa mfano kama vile mpunga, mahindi, tunaweza kusafirisha kupeleka nchi jirani mfano kama Kongo, Burundi. Kwetu tunaona kama vile manufaa makubwa sana na tunaona kama vile bahati kwetu kupata bandari.
Niomba serikali basi itusaidie au ijaribu kutengeneza meli za kisasa ambazo zitaweza kutembea katika ziwa letu la Tanganyika ili kumpa fursa mwananchi wa kuweza kufanya biashara zake.
Kutuletea bandari hapa kwa sababu tutakuwa tunafanya biashara mbalimbali.
Kukamilika kwa bandari ya Kabwe kutasisimua sana uchumi wa nchi ya Tanzania, hususan katika sekta ya usafirishaji, ambapo wananchi wa Tanzania pamoja na Kongo wataweza kusafirisha bidhaa zao kupitia bandari hii.